We baba ni mshambenga, yani ungekuwa wa kike sijui tu ingekuwaje. Haya, nipe umbea. Mwantumu kaniambia vizuri kabisa, kanipigia simu, karibu mahali, karibu uje ujionee, uje ule vizuri. Mie nkaenda kule, ghafla binivu namuona Mwantumu kashikana mkono na Sam. Mwantumu kaolewa. Wewe umesema Mwantumu kafanyeje?
Kaolewa na Sam.
Kaolewa na nani? Mwantumu kaolewa na Sam. Akulaleki mate, twende. Sasa we nawe afande Kwicho, mbona unanitolea macho? Usinitolee macho, twende kwenye shughuli. Nakwambia hiyo harusi leo naenda kuibadilisha inakuwa kirusi. Harusi inakuwa kirusi. Tena leo nina hamu kweli kweli ya kumfyokola mtu. Nataka nikafyokole mtu. Toba Maulana, sa mbona kufyokola tena? Wenda kumfyokola nani? Bi harusi na bwana harusi wamefana. Wamefana, shughuli imenoga. Walinzi kila kona, hutoweza kwenda kufanya chochote Bikachala. Majibu ya maswali unaoniuliza afande Kwicho utaenda kuyapata huko huko. We nipeleke. Kama hutaki kunipeleka niambie ni ukumbi gani hiyo harusi inafanyikia. Nataka niende nikakiamshe. Nikakiamshe nikafyokole mtu huko. Sasa we Bikachala utakuwa mtu wa pili kwenda kutia fujo kwenye shughuli ya watu.
Mtu wa pili kivipi?
Story bado ilikuwa haijakwisha. Kinyengemulo chako ndo kimenikatisha.
Bwana Kwicho, mimi sikuelewi.
Acha kelele nikupe story weye. Sawa, nakusikiliza. Lakini ratiba ya kwenda huko leo iko pale pale. Yaani mimi sitakubali Samu aoe, amuoe Mwantumu alafu mimi nitulie. Haiwezekani. Lazima twende huko. Niambie, kuna ishu gani nyingine? Mie nakwambiaje, kama fujo wenzako ashazizoea, maana wewe si mtu wa kwanza kwenda kutia fujo Bikachala. Kama ni fujo wenzako ashazizoea, wewe ni mtu wa pili tena hivyo. Mtu wa pili kivipi? Ina maana Dr. Martha alishaenda kutia fujo huko? Lakini Dr. Martha naye jamani, namuonea huruma, namuonea huruma kwa kweli. Ni bora hata mimi. Sam kaoa lakini mbungo nimeilamba. Sasa ndo nimekwambia Bikachala, nimeacha varangati la kiutu uzima huko. Dr. Martha ataka kudondosha kitope kwenye red carpet. Shughuli ya leo huko ni ya moto. Shughuli ni ya moto. Mimi kwa kweli hata sitaki kusimuliwa. Hiyo simulizi hainogi kabisa kwangu. Twende nikajionee mwenyewe.
Alo, Bakari Kiboga, umefata nini tena mjengoni?
Asije akatuletea tena msala huyu jamani.
Usije ukatuletea msala tena. Tushayakwepa ankwepekabo. Tumeyakwepa matatizo ya Mzee Zumbe ya kulambishwa dole pamoja na kutolewa posa. Sasa wewe umerudi tena hapa, unataka nini?
Matatizo hayamkuti nyani. Mimi nina matatizo mjomba Nchumali, na sina mtu mwingine wa kumkimbilia zaidi yako. Nina matatizo mimi.
Matatizo gani mzee Bakari Kiboga? Mimi matatizo yote utakayokuwa nayo nitakusaidia, lakini yasihusiane hata kidogo na Mzee Zumbe. Lile bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija hata sitaki kabisa kulisikia. Niambie, ni matatizo gani yanakusibu?
Ni huyo huyo.
Nani? Karani?
Karani gani?
Si huyo Mzee Zumbe ama?
Ndiyo, ni huyo Mzee Zumbe.
Mame, kondo. Jamani, kondo ino. Bakari Kiboga, wallahi kuzimu, mimi siko tayari kushughulikia shughuli yako. Nenda katafute mtaalamu mwingine. Zumbe simtaki kabisa kumsikia kwenye maisha yangu. Posa nimeifuta, unataka kuirudisha tena? Ishu gani wewe na Zumbe tena?
Bwana mjomba Nchumali, si ishu kubwa sana, unaweza kuifanya tu bila hata kwenda kumchokonola Mzee Zumbe. Ishu yenyewe ni hii hapa. Mke wake yule Mwamvua, mke wake mdogo, kaja nyumbani kwangu. Mie namwambia ondoka Mwamvua, sitaki ugomvi na Mzee Zumbe. Hataki kuondoka, asema kwamba hamtaki Mzee Zumbe, anataka mie. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie, hata akija nyumbani kwangu Zumbe asimuone.
Yaani wewe umelimaindi futa la mke wa mtu jamani?
Hata sijalimaindi, yule binti anataka mwenyewe.
Bakari Kiboga, nakuita kwa sauti ya mahaba. Boka. Mame, sisi unavyotuona hapa, mimi na mtoto wangu Karunde tulitolewa posa. Tulitolewa posa na lile bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija. Ndio maana nakwambia inshu za Zumbe mie sizitaki. Nenda kamtafute mtaalamu mwingine atakayekusaidia.
Sasa mimi nitaenda kumpata wapi mjomba Nchumali? Hakuna mtu mwingine niliyemzoea anaweza kunisaidia zaidi yako. Na nimekwambia hili swala halihitaji kuvurugana na Zumbe wala kumchokonola. Ni swala tu la kufanya yule binti asionekane.
Huyu anne tena nkondo huyu. Ino nkondo. Karunde, eti tumsaidie huyu.
Tawile, mimi nakusikiliza wewe baba.
Ngoja tumsaidie tu, kwa sababu hakuna haja ya kumchokonola Mzee Zumbe Tunamsaidia Bwana Bakari Kiboga. Sasa nakuomba nenda kamlete binti ambaye unataka asionekane, mlete hapa kilingeni.
Asante sana mjomba Nchumali.
Haya, we nenda kamlete tumshughulikie, lakini yakinikuta ya mzee Zumbe nakwambia mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha mzee Bakari Kiboga. Yaani hiyo kesi itakuwa ni ya kwako mjomba. Nenda kamlete.
Comrade, lazima niichape.
Sadi mwanangu, naomba utupishe, tunataka tuzungumze mambo ya kikubwa kidogo.
Na? Sawa baba, ila hakikisheni huyu jamaa anaondoka.
Nenda kanywe uji huko, ukojoe kisha ulale.
Mke wangu, mimi nimeruhusu huyu bwana abaki hapa nyumbani kwa roho moja, kama wewe mwenyewe ulivyosema kwamba ni kijana ambaye mchangamfu, charming, analeta furaha. Najua ni kwa sababu ya ile Vivian. Sasa Vivian wewe imekuchanganya kisaikolojia kiasi kwamba umesahau matukio ya huyu bwana aliyoyafanya. Lakini sio mbaya, kwa sababu wewe umetaka abaki nyumbani na mimi nimekubali, lakini swala la yeye kulala kwenye chumba changu, hilo swala haliwezekani. Kwa nini alale chumbani kwangu wakati chumba cha wageni kipo?
It is just a one night tu afande.
One night gani bwana? Hebu acha upuuzi wewe. Mke wangu, unajua huyu kijana ni kijana wa hovyo sana. Anataka kulala chumbani kwangu, haitoshi anataka kulala na wewe mke wangu. Hilo swala haliwezekani. Mimi nitakuwa kichaa kiasi gani kuruhusu upuuzi wa namna hiyo?
Lakini mme wangu, kijana watu sikaomba kwa siku moja tu jamani. Siku moja haiumi mme wangu, mwache kijana watu wa enjoy.
I say, mke wangu unaongea msotokole kabisa na sijui kwa nini unajiamini. Sasa mimi nasemaje? Hilo swala haliwezekani.
Aisha afande, nadondosha nya kwenye sofa.
Hata mdondoshe nya, hilo swala haliwezekani.
Mme wangu jamani.
Mimi ndo nishasema hivi.
Basi mimi naondoka naye huyu.
Kwa kweli mke wangu, mimi nakupenda sana na kwa kweli nitakuwa nafanya roho mbaya kiasi cha mwenyewe kujiumiza moyo, lakini sina namna nyingine. Niko tayari kukuruhusu uondoke, uende na huyu bwana mkafanye huo ufuska nje, lakini sio kwenye nyumba yangu mimi.
Oya dema, tuondoke. Naondoka mme wangu.
Alo, ondokeni.
Kwa hiyo umeniruhusu, si ndio?
Nimeruhusu kwa roho moja, ondokeni. Yaani niko radhi nikukose mke wangu, lakini huo ufuska wa namna hiyo usifanyikie ndani ya nyumba yangu, tena kwenye kitanda changu. Hilo swala haliwezekani. Tokeni tu.
Futa lina shepa hili mjomba.
Bwana, tokeni, nendeni.
Najua utanimisi sana wewe mwanaume, kwa heri.
Kwa namna gani? Nenda tu, hata uniumizi moyo.
Futa ndo bye bye hivyo tena mjomba.
Ah, nimekosa vingapi bwana?
Achana naye twende.
Firauni kabisa nyie. Roho mbaya kiasi gani? Kizazi kibaya cha Hamdala Kiuno. Ila mke wangu yule, kwa hiyo dogo ndo anaenda kuimong'onyola. Da.
DJ,
Kamata kamata, tumsikilize biharusi, ana machache ya kutuambia. Karibu biharusi.
Hello.
Hai.
Hi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salamu.
Salam, kaifa hali?
salamu.
Twajibi.
Hello.
Asanteni sana, nashukuru. Mimi hapa nilianza kupendana na Samu wakati yupo gerezani. Nimempenda sana huyu mwanaume kwa sababu mimi ndo nilikuwa msaada wake wa pekee na ndo nilimsaidia hadi anatoka gerezani, akanipenda mimi kupitiliza. Na nawahakikishia huyu mwanaume hajawahi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yangu. Ananipenda sana.
Ndiyo unapendwa, lakini mbungo tushailamba bibi we.
Huyo naye nani jamani, mtoeni. Sitaki kumuona kwenye ukumbi huyo.
Maneno gani ya kuongea mbele ya ukumbi
Kweli huyo mbona ana heshima huyo?
Aondoke.
jamani?
Aondoke huyo.
Mimi hapa siondoki na lazima niliweke wazi afande Mwantumu, kwa sababu huwezi kusema yote hapo jukwani. Nitaongea mimi on behalf. Nasemaje? Japo Samu ameoa, lakini mbungo nimeitafuna. Tena nimeitafuna kibabe.
Toba. Jamani, jamani.
Aisee, anasemaje huyu bibi anataka kunizalilisha mbele za watu? Walinzi! Huu ukumbi hauna walinzi kwani?
Walinzi sisi wapo jamani.
Mtoeni huyo bibi bwana.
Si aondoke tu mwenyewe.
Wewe bibi toka.
We, nani kati yenu alishawahi kukamuliwa ndimu kwenye kishundu? Nauliza, nani kati yenu alishawahi kukamuliwa ndimu kwenye kishundu?
Matusi.
Sasa mtu aniguse aone.